Karibu sana mtazamaji wa Crown Media, jina langu ni Pablo Almas. Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Counter Attack, na siku hii tuna mgeni mwingine ambaye anaenda kutuambia mengi sana, historia yake ya maisha na nini hasa kimemsibu baada ya kukatishwa mkataba wake ambao wengi walikuwa wanajiuliza maswali, imekuwaje imekuwaje. Siku hii ya leo as Crown Media tunayo bahati ya kukwambia kwamba tupo naye hapa kukujuza mengi ambayo unataka kufahamu kutoka kwake. So karibu sana Beno Kakolanya, kwa mara ya kwanza tunakutana kupitia Crown Media. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za masiku nyingi.
Tunashukuru Mungu, tuko wazima, tunapambana.
Bwana, kuna kitu kimoja ambacho kimewashangaza wengi sana. Wachezaji wakiwa katika haya mavazi ya suti wanakuwa ni watu ambao sura zinakuwa ngeni sana kwa watu. Nini maana yake kwamba sio mavazi yenu rasmi ama kuna kitu ambacho kinakuwa cha kitofauti sana?
Kikubwa wamezoea mavazi mawili tu uwanjani, na kikuta umevaa jeans, pants, t-shirt hivyo, lakini hizi tunavaa mara moja moja.
Mara moja moja sana. Unavyokuwa nje ya pitch pale, mavazi gani hasa upendelea wewe?
Mara nyingi huwa navaa pants, t-shirt, lakini kama hivi suti inakuwa mara moja moja.
Beno David Kakolanya, pengine watu wengi sana wanaweza kumzungumzia Beno David Kakolanya wa Simba Sports Club, Young Africans, lakini historia yake fupi ameanzia wapi mpaka kufika hapo, wangependa labda kuifahamu kutoka kwako.
Mimi kwanza nikisema nimezaliwa, kuna watu huwa wanachanganya. Mimi nimezaliwa Sumbawanga, Rukwa huko.
Ndio.
Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi huko.
Ndio.
Niliondoka 2008 mwishoni. Baada ya wazazi kustaafu tukarudi nyumbani ambako ndio Mbeya.
2008 hapo tayari ulikuwa ushahitimu, ulikuwa na umri gani labda kwa makadirio tu?
Tayari. Hapa hiyo 2008 ndio kwanza nimetoka kucheza sijui Copa Coca-Cola ya pili nafikiri kama unaikumbuka.
Okay. Bado kijana mdogo kabisa ndio. Nafikiri Copa Coca-Cola ndo kipindi kile Juma Kaseja naye kama ametoka hivi.
Kaseja alikuwa ameanza kucheza muda.
Ameshaanza kucheza.
Ameanza kucheza muda.
Ndio.
Ilikuwa ile ya kina nani? Ile kuna ile ilikuwa under 17 wameenda Brazil kama unakumbuka kina Ken Mwambungu.
Okay, yeah. Ndio, ndio.
Ile ilikuwa ya kwanza nafikiri. Si, mimi nilienda ya pili.
Bahati yako ilikuwaje kucheza Copa Coca-Cola na ikakutoa?
Nakumbuka ndo ilikuwa nimeanza kucheza mpira sababu nimeanza kucheza mpira nikiwa hasa kufocus na mpira nilikuwa baada ya kumaliza darasa la 7.
Ndio. Ndio.
Na mwalimu wangu mmoja alikuwa ni mlemavu lakini na miguu.
Okay.
Ya, jina maarufu anaitwa Aswile pale Rukwa. Baada ya kuniona aliniambia, "Hem, njoo kuna kuona kama una uwezo wa kufanya kitu." Nilienda nimecheza cheza, lakini bado alikuwa haniamini. Nimecheza, baada ya kwenda kwa Coca-Cola nilivyorudi akawa ananipa nafasi ya kucheza ligi ya wilaya na mimi ndio nilikuwa kipa mdogo sana.
Ndio.
Kwa baada ya pale nilimuaga nikaondoka, nimekuja Mbeya.
Ndio.
Mbeya nikacheza timu ya mtaani kidogo tu, afu nikaenda kwenye academy ambayo ni Ambaspo.
Ndio.
Ile academy nimekaa 2010 tena nikaenda Copa Coca-Cola kupitia Ambaspo. Kwa baada ya pale kurudi, tulikuwa tunafanya ziara sana kuja Dar es Salaam kila mwisho mwezi wa 12.
Ndio. Hapo na kipindi hicho vipi na wewe moyoni tayari matamanio ya hizi timu zetu ilikuwa ishaanza rasmi?
Yani hapo unavyoona mimi safari yangu yote ya mpira, unajua kuna 2008 nimetoka Copa Coca-Cola. Nilimwambia marehemu mama yangu na dada yangu.
Ndio.
Nilimwambia nitaitwa siku moja timu ya taifa.
Hakuamini.
Hawakuamini lakini walicheka, akaniambia basi tunakuombea.
Ndio.
Ya, kwa nipo kwenye academy nakumbuka kuna ilikuwa Afrika Lion imecheza na Prison pale.
Ndio.
Mbona nilikuwa namwangalia, mbona kipa kama mdogo huyu? Inamaanisha mimi siwezi kweli?
Na wewe hapo ni mdogo.
Inamaanisha siwezi kweli? Nitaweza bwana. Kwa baadaye tulichukuliwa kama watu 7 hivi kutoka kwenye academy yetu kuja pale Makongo pale.
Ndio.
Ya, ika 2000.
Historia yako nimeikuta pale, maana mimi nimehitimu pale.
Nimekaa pale. Nimekaa mwaka mmoja na nusu. Mzee wangu nani ni Selemani Arubu ndo alinitafutia prison.
Ndio. Ndio.
Ndo nikaingia prison mwaka wa kwanza. Ilikuwa kama bahati tu kwa sababu
Kama bahati kwa sababu nakumbuka story yako ya prison nimegusiwa. Ulienda kijana mdogo na ulikuwa kama golikipa namba 3 wa vijana huko.
ya waliniambia utacheza timu kubwa na timu ndogo.
Hivi Beno, kipindi unaingia prison, uliona kwamba njia yako ya mafanikio ina uharaka kama itachukua muda mrefu, lakini ilikuwaje imani ikahamia kwako ukiwa na umri mdogo sana kuichezea club kama Tanzania Prison?
Kwanza nimefika pale, goalkeeper namba 1 alikuwa Wilbert Mweta, nafikiri kocha wa JKT.
Yeah, wa JKT ndio.
Yeah. Nimemkuta pale, nikamkuta goalkeeper mwingine ni askari kwa namba 2, kwa mimi nikachukua namba 3, kwa nitacheza under 20 timu kubwa.
Ndio.
Hapo sina mshahara ndugu yangu.
Hapo unasubiri posho baba.
Hapo nimeambiwa utapata posho tu.
Na matamanio yako yalikuwa ni kucheza tu au na wewe ulikuwa kama wachezaji wengine masinia ambao pia mnatarajia mshahara kama kila kitu katika maisha yenu?
Mimi cha kwanza nilikuwa natamani kucheza.
Ndio.
Na pia natamani kucheza ili nipate mshahara, kwa sababu kuambiwa posho mpaka timu ishinde mtihani pazito kidogo.
Pazito. Kwa hiyo hata posho ilikuwa inatoka mpaka timu inaposhinda au isuluhu.
Timu ishinde
Eh bwana, ndio unapata.
ndio unapata. Umeona? Kwa hiyo bahati nzuri, sijui niseme ni Mungu alikuwa amepanga. Mweta aliumia kidole, ilikuwa hichi.
Alivunjika.
Alivunjika, alikaa kama miezi miwili. Kama miezi miwili. Kwa hiyo tukabaki wawili. Na mechi ya kwanza tumecheza na nani ya Ruvu Shooting pale Mlandizi.
Ndio.
Tulifunga goli 3.
3-0.
3-0. Ikafuata mechi nyingine na JKT Ruvu, ndo JKT Tanzania.
Ndio.
Ya, nakumbuka kauli moja kocha alisema, alimwambia kocha yule kipa akamwambia jiangalie bwana mdogo anavizia nafasi huyu.
Kwamba nafasi iko njiani.
Kweli tulienda pale tulifungwa tena 3. Baada ya kufunga goli la pili kocha akasema, kocha alikuwa nani?
Bwana.
Jumanne Chale.
Ndio.
Ingia. Mweta alikuwa pale, alikuwa kama kocha akasema, mwache mtoto mechi iishe. Kama unataka kumpa utampa mechi yake.
Kwamba wewe na mechi yako ya dakika 90.
Dakika 90.
Okay?
Baada ya mechi kuisha ile tulienda kucheza na friend mechi na JKT wenyewe pale kwao, tukatoka bila bila.
Ndio.
Kocha alikuwa Makata. Yeye mwenyewe akasema, kuna kitu nakiona mmebadilika.
Ndio.
Basi tukatoka hapo tukaenda tukacheza na Lipuli tena pale Ukonga, mechi ya kirafiki, tukashinda goli 1 nafikiri, kitu kama hicho. Kwa baada hapo ikawa naelekea Tanga kucheza na Coast.
Ndio.
Na ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya ligi. Ndio alikuwa wapo kina Jeli Santo wale akina Boba ni wale.
Ndio. Kina Bobani.
Nacheza lakini hapo naogopa. Yes, unajua tena
Yaani kwamba ulikuwa unaogopa ni kuaminiwa, kupewa nafasi.
nafasi kwa sababu timu imepata matokeo mawili ambayo sio mazuri.
Ndio.
Alafu wewe kwa mara ya kwanza ndio unaenda kukaa.
Sio mazuri. Unaenda kukaa wewe golini.
Alafu watu wenyewe unakutana nao kweli unaona ni watu kweli kweli.
Na kipindi hicho nakumbuka Coastal ukizungumzia unazungumzia na Mangush yake.
Akina Jerry Santo, akina Jerry Santo, akina Boba ni wale.
Ndio.
Mechi ilitoka bila bila. Mechi yangu ya kwanza ya na Coast ndio ilikuwa nani yangu ya kwanza.
Mechi ya kwanza unapata clean sheet.
Yaani posho ya kwanza kwenye kupata draw.
Unaikumbuka ilikuwa posho ya shilingi ngapi?
Draw ilikuwa napata 20,000 nafikiri, kwa sababu ushindi ilikuwa 50,000.
Eh bwana.
Ilikuwa 20,000. Kidogo wa kwanza inabidi.
Ujigambe.
Mechi iliyofuata ilikuwa mechi na Yanga Sokoine.
Ndio. Ndio.
Walitangulia kutufunga, tukasawazisha tukatoka 1-1. Baada ya mechi kuisha, naona alinifuata, alikuwa meneja, akaniambia bwana, viongozi bwana wamekuongezea posho ya leo.
Meneja wa prison.
Ya, kanambia kwa sababu ile tulipewa kushinda ilikuwa ni 100,000. Timu kubwa hiyo ukidraw wao wanaangalia kama mperform wanawapa hela ile mechi ya kawaida. Kwa hiyo siku hiyo wakatupa hela ya mechi ya kawaida, lakini mimi nikaongezewa kwa 70,000 badala ya 50.
70,000 ya 50.
Ya, hiyo ndio ikawa mechi ya pili. Mechi ya tatu ilifuata nafikiri ilikuwa na Mtibwa, tulidraw. Na pale nafikiri ndo mzee wangu Selemani Arubu aliyofuata, akamwambia bwana kijana ameanza kucheza. Kwa mnaweza kumfikiria kwenye mshahara. Kwa nimeenda nafikiri tulicheza mechi na Simba Dar es Salaam. Walinifuata watu wa makao makuu kwa kambini. Kaambia bwana, baada ya kuona umeanza kucheza unafanya kazi, tunaanza kulipa mshahara. Ndio nikaanza kupokea mshahara wa kwanza
Umehudumu Tanzania Prison kwa muda gani?
miaka 3.
Miaka 3. Na baada hapo ndo ulienda Yanga.
Nikaenda Yanga.
Safari yako ya kwenda Yanga ni kutokana na fedha? Maana nakumbuka kipindi hicho pia Yanga ilikuwa ni ile ya kujichangisha changisha.
Kawaida.
Lakini nini hasa kilimvutia Beno David Kakolanya kujiunga na klabu ya Young Africans?
Kikubwa ilikuwa ni ndoto zangu kuchezea timu kubwa zile. Nilikuwa na ndoto hizo toka nikiwa chini, nilikuwa na ndoto hizo, na baada ya kuperform vizuri, na ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuita timu ya taifa, na timu nimefikisha nafasi ya 4 ilikuwa Prison. Na kocha alikuwa Mayanga.
Umeanza kuitwa timu ya taifa ukiwa na klabu ya Young Africans na Tanzania Prison.
Hapana. Na Tanzania Prison. Yaani namaliza msimu na naitwa
Hapo ulikuwa unaenda kukutana na aina gani ya magolikipa?
Nilikutana na alikuwepo Aishi, alikuwepo Dida.
Ndio. Dida na Beno David Kakolanya.
Na mimi nikaongezeka.
Tupe historia yako ya Young Africans, maisha pale alikuwaje? Maana kuna mengi sana alizungumzwa. Kabla hatujafika kwa Singida, tuanzie pale kwamba hili jambo la Beno David Kakolanya kutohudhuria mazoezi, kukimbia, sijui kuzima simu ni kawaida ya Beno David.
Hamna. Yanga mimi nimeishi tu vizuri mpaka namaliza mkataba.
Ndio.
Na penyewe pale nakumbuka hata naingia kocha alikuwa Hansi. Aliniambia sio una haraka, utacheza tu. Kwa sababu nimemkuta Batezi na Dida.
Ndio.
Utacheza tu hata sio una haraka. Nilimwambia mimi sina haraka. Siwezi nikafika tu hapa nikawa mimi ni namba moja wakati kuna watu hapa ambao ni ma legend nimewakuta.
Na kipindi hicho akina Dida wa moto sana.
Kwa hiyo nimecheza. Ilitokea nafasi tena mechi yenyewe ilitokea ndo mechi ya kwanza kukutana tena nakutana tena na Prison Mbeya.
Nyumbani.
Nyumbani. Na ile mechi kweli Prison alipata penalti nikaokoa, sisi tukapata penalti tukashinda goli 1. Na kauli ya Hansi alinifuata akaniambia usikuze kichwa sana ukawa unataka kuwasikia mashabiki.
Ndio.
Wewe tulia, fanya kazi yako kwa sababu mechi yako ndio ya kwanza.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nimeenda, mkataba ulivyoisha, nilikuja kwenye kuongeza mkataba mpya nikaongeza. Lakini kilichotokea ilikuwa ni kwa sababu mara nyingi huwa sipendi kuongelea sana, lakini ilikuwa ni tofauti, ilienda kinyume kidogo na kitu kilichokuwa kimeandikwa kwenye mkataba. Na mwisho wa siku zilizotoka ni kwamba nimetoroka kambini. Ndio ilikuwa nani kubwa.
Kwamba yani wewe umetoroka.
Aha, si ndio ilikuwa habari kubwa. Aha.
Na ni kweli kwamba walisema kwamba umetoroka, na kipindi Kakolanya anatafutwa kukanusha hizi haukuwa tayari kuliongelea hilo swala.
Nilikuwa sikuwa tayari kwa sababu hata ukweli ulikuwa unajulikana. Na mara nyingi huwa ndio maana nasema huwa nilikuwa sipendi kuongelea kwa sababu bwana huu ni mpira.
Ndio.
Hakuna timu ambayo haifanyiki vitu vibaya, wao watakufanyia vitatokea vitu ambavyo vinagongana tu, hata wewe pia unaweza ukatokea wewe ukawafanyia wao. Lakini nilikataa kuongea sana kipindi kile kwa sababu ni mpira, tunazunguka leo hapa, kesho huko. Kwa sababu hata nafikiri viongozi waliokuwepo walikuwa wanajua nini kilichokuwa kinaendelea. Alafu mimi sikuondoka kambini usiku. Kwa sababu leo asubuhi nimeenda kucheza mechi na Ndanda.
Kwamba ile story ilizushwa.
Sasa mtu anayetoroka anachezaje mechi?
Lakini kwa
Yaani issue ilikuwa nilitaka kuondoka. Lakini kocha Zahera aliniita tukaongea tukakubaliana kitu.
Ndio.
Yeah.
Ambacho kilikufanya wewe na matamanio ya kuendelea kuwepo.
Yeah, na nilibaki.
Ndio.
Kwa sababu wao wanasema mimi niondoka saa 8 usiku. Mimi nimeongea na kocha Zahera ilikuwa saa 6.
Saa 6 usiku.
Kocha msaidizi alikuwa Mwandila. Nikarudi zangu kulala, mechi kesho nimecheza. Sasa mtu anatorokaje?
Bwana David Kakolanya anaondoka klabu ya Young Africans kuelekea Simba Sports Club. Jambo la kwanza kabisa ambalo watu walikuwa wanajiuliza, inakuwaje David anaondoka Yanga katika klabu ambayo ana mapenzi nayo makubwa hasa, alafu anaelekea upande wa Simba?
Mimi pale nakuwa kazini. Nakuwa kazini. Siwezi nikasema nikaonyesha mapenzi sijui kwa Yanga. Timu ndio nisajili mimi ndo mapenzi yanakuwa hapo hapo kwa sababu nakuwa kazini ndio ananipa mshahara kufanya watu nyumbani wale wafanye nini. Kwa mapenzi yangu yanakuwa pale nipo kazini. Kwa pale ilikuwa kazini, lakini baada ya sintofahamu kutokea vile na baada ya kusitisha mkataba, Simba wakawa wamekuja.
Maisha ya Yanga alikuwa ni maisha aina gani pengine?
Maisha yalikuwa ni mazuri japo ndo tofauti na sasa. Kipindi kile kidogo nani alikuwa Manji? Manji naye ndo alikuwa anaondoka ondoka kipindi hicho. Kwa tulipigana pigana hivyo hivyo. Pambana, lakini sasa hivi amekaa vizuri.
Ni kweli kwamba kulikuwa na makundi kwamba wachezaji fulani ni wa viongozi huyu hapa, wachezaji hawa ni wa viongozi huyu, na hata kwenye malipo basi usikute Beno analipwa na Manji, unakuta labda kipindi hicho Dida analipwa na huyu.
Hapana.
Haikuwa namna hiyo.
Haikuwepo. Ilikuwa mshahara ukiingia mshahara ni wote.
Ndio.
Haikuwepo kabisa.
Nafasi yako ya timu ya taifa ilidumu zaidi kipindi unaichezea klabu ya Young Africans kabla ya kwenda Simba?
Ya Yanga na penyewe nimeitwa Yanga, nimeitwa timu ya taifa nikiwa Yanga pia. Nilikuwa naenda na Anaishi.
Competition baada ya Dida kuondoka na Barthez ilikuwa ni aina gani?
Kwenye timu ya taifa club.
Klabu.
Ilikuwa kubwa kwa sababu alikuwepo walimsajili Kindoki kama nakumbuka.
Ndio, nakumbuka.
Na akaja na Kabwili, nakumbuka kuna kiongozi mmoja aliniambia na nimekuletea kipa kutoka nje. Nikamwambia nyie mchezesheni, muda wangu ukifika Nitacheza.
Hii kauli umekuwa ukitembea nayo sana Beno, kwamba mwacheni acheze, mimi muda wangu upo. Kwa nini wewe unaamini kupitia muda wako katika kila sehemu unaokuwepo?
Unajua siku zote mimi naamini katika Mungu. Na pia nilichokiweka kichwani kwangu lazima kiwe hivyo. Yaani kuna muda mtu anayecheza mwache acheze. Muombee afanye vizuri. Halafu wewe muda wako ukifika, ukikupa nafasi, waonyeshe kile ambacho ulicho nacho.
Beno, kipindi huko Yanga ushawahi kupigwa misumari ili usicheze?
Sijawahi. Sijawahi.
Haujawahi kucheza?
Sijawahi kufanyiwa hivyo.
Na hii mambo ya ushirikina ushirikina, imani hizi, timu tufanye kitu fulani tupate ushindi.
Imani hizo naona wengi wanafanya, lakini mimi sijawahi kupewa pale.
Hujawahi kupewa.
Sijawahi kupewa.
Tupe tathmini fupi mnapocheza dhidi ya Simba Sports Club. Hali inakuwaje kuanzia kambini, wiki, siku kabla mchezo na mchezo wenyewe husika?
Yaani hiyo mechi ukianzia wiki, yaani kuanzia kama ni mechi Jumamosi, yaani kuanzia Jumatatu hiyo. Hiyo ni busy muda wote. Kwa hiyo camp muda wote.
Busy.
Kwa hiyo macho yenu ni kufocus mechi viongozi, sababu viongozi nao wanataka mechi mshinde
Mkataba wako ulimalizika katika klabu ya Young Africans.
au kumalizika.
Haukumalizika.
Ulivunjika.
Ulivunjika.
Yaani baada ya kufuata sheria zote, mimi ndio nilikuwa na haki.
Beno David alitaka kuvunja mkataba wake na waajiri wake wa zamani, ama klabu ya Yanga ilitaka kuvunja mkataba na Beno?
Sio mimi kutaka kuvunja, ila kilichoandikwa kwenye mkataba hakikutekelezwa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.